Mr. Sajo, muona bwana na majina mengi mengi sana, lakini pia tuko na Wema kutoka kwenye series ya Shillingi ambayo tuliwaona huko. This time Shillingi kama vile imekuwa kidogo, tunaona wanafanya project zao nyingine. Tupo nao hapa location. Ziggy, sio mara yako ya kwanza kufika location, karibu sana.
Yeah. Shukran sana.
Yes, mambo yanaenda.
Mungu mwema. 2021 tunapumua.
Okay.
Yeah, nipo tena Times FM.
Sawa, karibu sana.
Shukran sana.
Leo naona umeongozana na bibie Wema.
Nimekuja na ujue ni timu ya ushindi. Penye mafanikio mwanamke huwa yupo nyuma.
Yupo. Okay.
Yeah, kwa hiyo that's why niko na Wema, niko na ndugu yangu pia.
Kwa
Hii yote ni timu ya ushindi.
huyu bwana nilivyomuona tu nilitazama clip moja ya kazi yenu mpya nikacheka sana. By the way anafanya vizuri sana na yeye ndio kazi yangu ya kwanza nimemuona, kwa hiyo tutapiga naye story nyingi sana. Anaitwa
Yeah, naitwa Gutale.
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 Okay. Kwa hiyo tupo na Gutale pia. Bwana, karibuni sana siku ya leo, siku nzuri kabisa.
Shukrani, shukrani bro.
Asante.
Cha kwanza ambacho nilikuwa natamani tuanze na Ziggy.
Naam.
Tulikuona kwenye kazi nyingi sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi umeshavifanya tayari kwenye series mbalimbali. Mwaka jana ukatuelezea kwamba unakuja na kazi yako ile filamu.
Yeah.
Baadaye tukaona sasa hivi tena unakuja na hii
Plan B.
Plan B.
Yeah.
Nataka kufahamu kuja na hizi kazi mbili za kwako wewe kama wewe, ni kwamba umeshawahi kufanya kazi za watu wengine ama imekuwaje?
Kwanza kabisa nilivyokuja hapa last time nilisema tunatoa baruani.
Baruani.
Sasa baruani kwa sababu character nilocheza kule ni msanii wa kuimba.
Kwenye Baruani huko.
Yeah, sasa mimi way back unajua mimi sio wa 2000 na ngapi 90 na ngapi.
Yeah.
Mimi nilikuwa napenda sana music, nilikuwa nasikiza muziki wa zamani. Sasa kuna mashairi niliyatumia mle ndani ya Fandesele kwenye wimbo wake wa Mkuki Moyoni.
Okay.
Kwa hiyo tulivyopeleka kule bodi kukaguliwa, ikabidi ikafutwe kile kipande.
Kwa sababu?
Nimetumia yale maneno yake jamaa kule.
Okay. Hakimiliki na nini?
Yeah, sasa yeah, walivodai kwamba inaweza ikaleta shida baadaye. Sasa kwa sababu pia tuko na partner wangu mwingine akashauri kwamba kibiashara apeleke kampuni fulani, siwezi kuitaja, ambayo hiyo kampuni mimi pia nina matatizo nayo.
Yeah.
Yeah, ni moja ya watu ambao walinidhulumu pesa zangu. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuwa promote. Yeah, kwa hiyo nikamwambia kama utauza kule fresh, ila mimi siwezi kupost wala kusema chochote kwa sababu nawapa marriage kubwa kupitia mimi alafu sipati pesa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikasema pia Shillingi, unajua tulikuwa tunaruka Azam TV, lakini wengi huwa wanalaumu tu, wanatukana mashabiki, wanawatukana sometimes Azam, lakini masuala ya kibiashara unajua mkataba ulifikia mwisho.
Yeah.
Kiongozi wangu, amini bosi wangu na Azam ndo wao wanajuana.
Okay.
Yeah, lakini mimi fresh. Kwa sasa hauwezi ukakaa ukisubiri tu uitwe ufanye kazi za watu. Mimi na miaka kwenye game na umu naenda mwaka wa 9 au 8.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa nimekuwa inabidi nifanye na mimi vitu vyangu. Kwa hiyo nikakaa chini nikaja na idea ya plan B.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Alafu kwenye plan B anayecheza wote ni cream. Yaani wasanii wale wanaojua tu ndo wanacheza kwenye plan B.
Kwenye Plan B.
Yaani hatuangalii sijui iko vipi iko vipi. Yaani yeyote anayejua kuigiza, sitaki tukifika pale kuanza kuelekezana sana.
Okay.
Cream zile zote, msanii yoyote awe wapi wapi, mi wote watacheza. Hata Zuu pia huwa namkubali.
Yeah.
Nilikuwa natamani nimdie ila sasa mimi huwa ni mgumu sana kumdie mtu. Ila pia huyo natamani nicheze naye.
Yeah. Kufanya naye kazi.
Yes.
Okay, sawa. Natamani nirudi kwa bibie Wema. Kuna swali nitauliza baadaye. Mmekuwa mkifanya hii kazi pamoja. Hii ni kama kazi ya tatu ambayo mimi nimeishuhudia.
Yeah.
Nimeona kwenye Shillingi, nimeona pia kwenye Plan B, kwenye Baruani pia pamoja.
Baruani.
Hilo swali litakuja baadaye kwako.
Sawa.
Natamani kidogo Wema atupe historia yake fupi kwenye sanaa ilikuwaje, kwa sababu wengi tumefahamu kwenye Shillingi na hata jina likawa Wema wa Shillingi. Sasa Shillingi imeisha na haipo.
Ni kweli.
Ile Wema wa Shillingi itaendelea ama itakuwa? Kwanza tupitishe kwanza historia yako kwa ufupi.
Oh, mi naitwa Salama Yahaya, ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya Mzee Yahaya kati ya watoto watatu. Ni elimu yangu niliishia form 4 lakini sikubahatika kufanya hata mtihani, niliishia kati. Yeah, nikajikita na kuigiza kwenye sanaa, nikahaso sana. Mi sanaa nimeanza toka 2010, lakini watu hawakunijua na wala kipaji changu hakijajulikana sana, lakini sikukata tamaa, nilipambana kwa sababu mimi ninajua nina kitu ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema Ipo siku moja nitakuja kujulikana mimi ni nani na nina kipi ndani yangu. Kwa hiyo katika kuhangaika hangaika ndio hivyo nikapata hiyo kazi ya Shillingi. Kiukweli namshukuru Mungu nimepiga hatua mpaka saizi alhamdulillah, watu wananijua, hata nikipanda kwenye daladala watu wananionyesha vidole, kwa namshukuru Mungu.
Mm.
Kwa hiyo bado naendelea kupambana. Hiyo ndio story yangu kifupi.
Sawa, miaka yote hii ambayo umesema umeanza muda mrefu, lakini Shillingi kuja miaka ya karibuni, changamoto zipi ambazo ulikuwa unapitana nazo, changamoto ambazo zilikufanya usiweze kutoboa kwa miaka yote hiyo ambayo ulikuwa unahangaika?
Changamoto nyingi sana. Niseme changamoto kubwa tunayoipata sisi kwa watoto wa kike ni bado ipo na inaendelea kusumbuliwa na maproducer. Yaani unakuta umepita kwenye interview vizuri, lakini yule aliyopewa asimamie kazi anakutongoza, yani anakusumbua, yani anakwambia bila mimi hufanyi sijui nini.
Mm.
Yani hizo ndo nimekutana nazo na ndo zimenifanya nikate tamaa kipindi cha kati nikaacha kabisa, lakini nikikaa moyo wangu unanisukuma kwamba bado kuna kitu naendelea. Hizo ndo changamoto kubwa nilizokuwa nakutana nazo.
Okay. Na hizo changamoto zimeisha sasa hivi ama tayari yani mambo yameshakaa vizuri? Na ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau kabisa ambalo pengine liliwahi kukufanya hadi ukafikiria kukata tamaa ya kuigiza kabisa?
Changamoto hizo zinaendelea, lakini sio sana kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi kidogo yani kidogo kuna vitu
Marriage ipo.
Mm.
vimeongezeka, afu hata wenyewe wanaonifuata wanakuwa wananiogopa, yani sio kama zamani kwa sina chochote.
Mm.
Changamoto ambayo nilopata siweza kusahau kwenye maisha yangu. Kuna kipindi tulitafutwa kwenye, tulisikia tangazo la interview la kuenda kuigiza.
Yeah.
Tukaenda vizuri na wenzangu, tukafanya interview tukapita, lakini sasa katika ile interview ilikuwa changamoto kubwa kwamba tunaona muda unaenda, watu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wakaruhusiwa watu wote, tukabaki wasichana watatu na wavulana wamebaki watatu.
Mm.
Sasa hatukujua nini kinachoendelea. Mwisho wa siku tunaambiwa oh, nyinyi ndio mtaanza script leo, tutawapa sini sijui nini, yani mambo ni mengi. Kumbe watu walikuwa na mambo yao, watu kwa shanga kugawana pale, kila mtu na wake.
Bwana bwana.
Ni kitu ambacho niliumia sana. Yaani nilikuwa kwanza sioni kwa kutokea, sioni kwa kuingilia, maana tulikuwa juu kwa gorofani.
Yeah.
Ila jamani sije hatujabakwa lakini.
Mm. Okay. Na walikuwa ni hiyo mtu aliyekuwa anafanya hivyo ni kampuni ya watu ambao wanafahamika ama nao pia walikuwa ni watu ambao walikuwa hawafahamiki?
Yaani kwa ile interview ni mtu ambaye alikuwa anafahamika, ila wale walopokea ile kazi tulikuwa hatuwajui na ndo tulibaki nao hao.
Mm. Lakini iliisha vizuri.
Yaani Mungu alisaidia, Mungu ni mwema, hajatokea kibaya.
Okay. Sawa, tumekufahamu kama Wema wa Shillingi, Wema wa Shillingi. Hili jina litaendelea hivyo Wema wa Shillingi ama una mpango wa kuiondoa ile Shillingi ibaki Wema tu?
Kiukweli napata maswali mengi sana kuhusu hilo jina. Watu wengi wananiambia namuiga Wema, Wema, Wema wa Tanzania yupo, sijui nini, ila mimi niwaambie tu wapenzi wangu, mashabiki, hilo jina nimelipata kwa sababu ya kazi. Yaani nimelikuta kwenye kazi na nimelipokea, nimefanyia kazi na kazi imenikubali kupitia hilo jina.
Mm.
Lakini sikupanga ndio liwe jina langu. Ila huko mbele tutaangalia kazi zinavyoendelea kufanyika na tabadilisha.
Inaweza likaibuka lingine.
Yeah.
Anaweza akawa si Wema.
Yeah, inawezekana.
Yeah.
Kwa mfano kwenye Plan B anaitwa si Wema.
Si Wema.
Hata kwenye Baruani anaitwa si Wema. Mimi ndo nataka ni brand hivyo.
Okay. Kwa hiyo kuanzia leo ni official si Wema.
No, bado. Bado kwanza anamalizia vitu vyake.
Yeah. Okay. Sawa, turudi kwako Zuu. Kwanza nitamani kujua historia ya hilo jina la Zuchik na kwa nini uliamua kujitafuta huko kwenye Ukorea ukaanza kuchekesha Kikorea huko.
Okay. Jina la historia ya Zuchilki lilikuja baada ya kujitafuta kuigiza Kikorea.
Mm.
Kikorea niliwaza kuwa mimi ni msanii, lakini kama msanii itakuwaje tofauti na wengine?
Mm.
Hilo ndo kitu kikubwa ambacho niliwaza kwamba sawa, kuna Wema hapa, kuna bro pale Ziggy, unaona ana flavor yake, Wema naye ana flavor yake.
Mm.
Je, na mimi nitakuwa na flavor gani?
Uniqueness.
Yeah.
Yeah.
So nika decide kuwa kuja nitumie Kikorea lakini katika in terms ya comedy. Kwa hiyo nikaa najifunza taratibu taratibu.
Mm.
Nikasema sawa, sasa Zuleha Mkorea hapa inakaaje?
Mm.
Nikasema Hapa inabidi nitengeneze kitu. Kwa hiyo nikaiacha ile Zoo kama Zoo, lakini mbele nikaweka Chilki.
Yeah.
Chilki ni jina la Kikorea ambalo maana yake ni charming.
Charming.
Kwa hiyo mimi si comedian, kwa hiyo muda wote lazima niwe charming, niwe mchekeshaji.
Uwe charming.
Kwa hiyo ilianzia hapo kifupi.
Okay. Na hiki Kikorea ni kweli unakifahamu au wewe unatudanganya kwenye vile Vikorea vyako unavyokifanya?
Yeah.
Yaani sababu wewe tunakufahamu wewe ni Mtanzania mwenzetu. Sasa kutuletea Kikorea moja kwa moja inabidi tujiulize kwanza hiyo lugha unaifahamu kweli ama ikoje?
Okay, saa hii lugha naifahamu na niliamua kuact Kikorea kwa sababu kila mtu katika sanaa yake ana vision yake na pia ana target zake.
Mm.
Na target zangu kwenye game kwamba nimejiwekea mimi nisiishie tu hapa Tanzania, lakini one day nifike huko juu zaidi. Leo Zuchu Chilki tumuone Korea, kesho tumuone na wa Nigeria, kwa hivyo. Hiyo ndio target yangu kubwa.
Mm. Na ulijifunzia wapi hiki Kikorea na ilikuchukua muda gani hadi kujifunza kabisa hadi kikakaa?
Kwanza kabisa kabla sijajifunza nilianza kuwapenda. Nilikuwa nafuatia sana tamthilia.
Mm.
So baadaye nikaanza kuimba ni zile nyimbo zao. Nikaa na rafiki yangu ambaye yuko huko, ni mbongo kabisa yani. Kwa hiyo nikaa namsumbua sumbua na mimi natamani bana, mimi natamani nikifahamu hicho kwa sababu yeye alikuwa unajua wale washikaji ile mnakaa mnapiga piga stori za Korea na kutumia kwenye flash kwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baada hapo mwenzangu kidogo ana idea na anajua, kwa hiyo nikaanza kujifunza kupitia yeye. Baada hapo akawa amenitumia some of applications na vitabu ambavyo najifunza. Kwa hiyo ndo nilianzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nakijua, sibahatishi sana.
Kwa hiyo sasa hivi umeiva kabisa. Okay, hebu tupigie Kikorea kidogo tukusikie. Yaani tupe comedy ya Kikorea at least yule ambaye yuko nyumbani aweze kukipata sasa.
Mimi natamani aseme tulioko humu Times FM, yani wote tulioko humu tukimtoa kameramani na wewe mtangazaji, wote ni wasanii bora Tanzania
Yeah. Mm.
Kwa Kikorea.
kwa Kikorea.
Tuanze na hiyo afu tutakuja kichekesho cha Kikorea.
Okay. 그토고스런 그 그래서 Times FM area online 그걸스런데 하게 외마 Shillingi 그걸서 Ziggy 그때 사 bro
Gutale.
Gutale.
gutawe 그게 사람 그따고 있으라고요. 하게 international car actress 그리고 사람에서 사랑의 사랑해 당스러워요.
Inabidi tumtafute Mkorea kwanza jamani. Kweli.
Maana utasikia majina yetu.
Okay. Tunaelewa hapo. Okay, sawa. Umekuwa ukifanya ukiimba nyimbo za Kibongo na zikiwa kwenye Kikorea, tumekuwa tukikushuhudia. Naomba kidogo tupe flavor nyimbo moja hivi tu uipeke Kikorea tuone jinsi ambavyo inakuwa.
Nyimbo ya kibongo?
Yes.
Okay, nyimbo gani sasa?
Sawa, tufanye Sukari. Ndio nyimbo kubwa sasa hivi.
Ya wadada.
Okay. Nitaimba kingi kifupi.
Mhm.
Mimi ila mchokozi.
Nakusubiri.
Okay. Takurasa kudutasa, taraka santa kutara, santara, kugurasa kutansa, taruka santa kutara, santara, kudarso, kutataraso, kutunduyo, imakugso. Imeisha hiyo.
Hatari sana. Huyu anaitwa Zuchu, tupo naye hapa mpaka pale saa 10 kamili za jioni.
Zuchu.
Hii ni location, mimi naitwa Emmanuel Mdem, nipo na Ziggy Wakimataifa, lakini pia tupo na bibie Wema wa Shillingi na mambo atakwenda vizuri kabisa. Na brother anaitwa jina gani toka Kenya?
Utani.
Gutale. Gutale. Okay, sawa, tupo na Gutale pia mpaka saa 10 kamili za jioni. Sisi ni watoto wa. Yeah. Aisee, hatari sana. Ni kazi nzuri sana ambayo mmeiachia Plan B. Nimeitazama leo, ina dakika kama 5 hivi. Ni kati ya ubunifu mzuri sana ambao mmeufanya, lakini pia ambacho nimekipenda ni sound ya mle. Ni hatari sana.
Sawa.
Idea nzima ya kuandaa hii Plan B ilikuwaje ndugu yangu Ziggy?
Idea kwanza ya Plan B hii nimeipata kama miaka 5 iliyopita.
Mm.
Unajua mimi katika maisha yangu, mimi mama yangu alifariki kitambo sana. Juzi ilikuwa ametimiza miaka 20 tangu afariki.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye maisha nimejifunza kuishi kwa plan B.
Mm.
Yaani nikiwa kuna kitu nakifanya nakuwa na kingine na ambacho natakiwa nikifanye. Kwa hiyo idea ya plan B ilikuwepo.
Mm.
Sasa nikasema hii plan B nikiifanya iwe movie itaanza itaisha.
Yeah.
Nafanyaje sasa hapa? Kwa nini siwe series?
Mm.
Series yangu inakuwaje? Watu wote, yani series zote za bongo, kwamba mtu akiamka asubuhi Anaenda kupiga mswaki, anavaa, anaenda kazini, atatoka kazini, atarudi, atakutana na mke wake. Unajua zile story ambazo zinaendelea.
Zina mwendelezo.
Kwa hiyo nikasema ili niwe unique, mimi napenda niwe tofauti. Nikabuni sasa hii Plan B series, kwanza iko unique yenyewe tu ilivyokaa. Kwa hiyo ninafanya stories tofauti tofauti. Kwa mfano story ya kwanza ambayo tuna ni exclusive sasa Times kwa mara ya kwanza sasa hivi.
Yeah. Mm.
Imeanza jana.
Yeah.
Iko YouTube kwenye akaunti yangu ya Ziggy Wakimataifa. Inaitwa Plan B Series Mpiga Picha. Hiyo ndo episode ya kwanza mpya.
Mpiga picha.
Yaani yenyewe tu yenyewe inajitegemea. Umeona? Alafu sisi wote mle kila anayecheza Sterling yani. Hamna sio anapita tu a.
Mm.
Yaani kama ni story na watu wawili ni hao hao wawili, kama watatu watatu.
Mm.
Yaani hakuna ile kwamba amepita tu ameonekana, hizo style. Alafu kitu ambacho hawakijui pia watu, naandika mwenyewe na na direct mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu nataka nifanye kitu cha kwangu, yani kiwe cha kwetu sisi.
Mm.
Hapo tuko watatu, lakini kuna mtu amemiss ambaye alikuwa na matatizo fulani, ila kwenye season 2 atakuwepo na watakuwa wanaongezeka watu tofauti tofauti.
Yeah.
Ndio kama nilivyosema, hata Zua anaweza kaingia, mtu yeyote anaweza kaingia.
Yeah.
Kwa mfano PhD nimeongea naye akasema anza kwanza nione unachokifanya, zingatia quality na sound na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Nikiona utanivutia unachokifanya, mimi nitakusaidia.
Okay.
Yaani atatusaidia sisi kwa sababu tuna short films mle ndani. Kwa hiyo Plan B itakuwa inaruka kwa wiki mara mbili.
Mm.
Yaani tutakuwa tuna upload mara mbili.
Mm.
Jumatano episode mpya na Jumamosi. Kwa hiyo jana tuliweka episode mpya Mpiga Picha.
Yeah.
Jumatano tutaweka nyingine inaitwa Slay Queen tutaweka.
Okay.
Ambayo ni story inaanza inaisha.
Inaisha siku hiyo.
Kwa hiyo hata ikitokea msanii ana tatizo au emergency sio mbaya, tuna replace tu.
Mm. Kabisa. Naona hiyo ndio ilikuwa akili ya faster faster.
Yeah, kwa sababu ukizingatia kitu kingine, mimi ujue mimi ndo msanii pekee mkweli Tanzania, alafu si fake life.
Mm. Kabisa.
Sina hela.
Okay.
Umenielewa? Sina mahela mengi yani. Tuna hela tu ndogo ndogo, tufanye kazi tuende. Alafu ukizingatia tumetoka kwenye Shillingi, sasa tunafanyaje?
Mm.
Shillingi imekufa ghafla, maana hatujapewa taarifa, ndi imekufa. Kwa hiyo utakaa usubiri uitwe, una mwisho na msanii unakuwa unadharaulika. Kwa hiyo mwisho wa siku na sisi tunafanya kitu chetu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye Plan B, ndugu yangu Gutale, kwa moyo wa dhati kabisa, Wema na Alice ndo tulioianzisha season 1, lakini hawa wategemea kuwaona kila siku.
Mm.
Hawa ndugu zangu, kwa sababu mawazo yanafanana, wote tuna nia moja.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, ni swali ambalo nilikuwa nimekuuliza awali, nataka niulize tena sasa hivi. Umekuwa ukifanya kazi nyingi na Wema. Hii ni kama kazi ya tatu naona mko pamoja. Ni kitu gani ambacho umekiona kwa Wema hadi ukaamua kumtumia Wema? Najua ushafanya kazi nyingi na wasanii wengi. Why Wema kazi ya tatu hii?
Wema ni msanii bora Tanzania. Best actress kwangu mimi. Unajua kila mtu ana machaguo yake.
Mm.
Huyu ni best actress kwa sababu Wema ni kinyonga. Nikimwambia Wema nataka hii sini uwe mnyonge, atacheza vile vile. Nataka ucheze uwe mcharuko, utalia, utafanyaje? Yaani anabadilika badilika.
Yeah.
Halafu pia ana nidhamu. Tumepishana umri kidogo, huyu ni mdogo wangu, lakini ananisikiliza.
Mm.
Mimi namfundisha kwa sababu yeye ameanza zamani. Huyu kaanza kabla yangu 2010.
Okay.
Ila mimi nimeingia 2012. Kwa hiyo tumepishana kidogo. Ila mimi nimewahi kumzidi gap. Sababu mimi nimewahi kutambulika kuliko yeye.
Yeah, kwenye
Kwa hiyo zile changamoto zote za watoto wa kike nazijua. Kwa hiyo mimi namwambia mdogo wangu, hamna anayekupenda, msanii akwambia anakupenda anakudanganya.
mm.
Umenielewa? Fanya kazi, kazi yako itakutambulisha, utaheshimika. Kwa hiyo anaishi kwenye misingi, hakuna kibaya ambacho ananikosea hata tukiwa shooting.
Mm.
Tumeenda Chanika, tumefanya kazi, tumerudi Shillingi tumefanya kazi. Bado naye tunafanya.
Yeah.
Yeah. Hiyo ndo sababu kuu.
Okay. Sawa, na nirudi kwa Wema. Inspiration na kuja kuwa mwigizaji ilitoka wapi? Nani ambaye alikuwa anakuvutia zaidi ili ukasema nataka kufanya na mimi?
Mtu ambaye alinivutia mimi ni Lulu. Yaani Elizabeth Michael ndio mtu ambaye alinivutia kwa mara ya kwanza namuona kwenye ile michezo, na pia nilikuingia kwenye sanaa nilikutana na baba mmoja anaitwa Sachi Young.
Elizabeth Michael.
Aliniona njiani naenda dukani kuna mafuta, wakanisimamisha.
Mm.
Mbona kasti nzuri? Mimi naambia kasti ndo nini nyie? Ah, huyu anatufaa huyu. Alafu kilivyo hivi nini? Nikawaambia kwani mimi napenda lakini sijapata nafasi. Wakaniambia basi sawa, leo njoo mazoezini kwetu. Mimi nampenda Lulu, nitamuona Lulu nikija huko. Wakaniambia ah, yani utamuona, njoo mapema sana mazoezini.
Mm.
Wakaniongopea. Basi sawa. Mimi kesho nikaenda nikafika pale mazoezini nikauliza, sasa Lulu wenyewe mbona simuoni? Mimi nataka nimuone Lulu, mimi nampenda. Lulu anakuja kesho. Ikawa hivyo. Nikaanza mazoezi. Nilivyoanza mazoezi siku ya kwanza, pili, ya tatu nikajikuta he, ni mimi huyu, yani nilikuwa nafanya vitu ambavyo sijui kama ni mimi nimefanya. Kwa hiyo nilikuwa na kipaji afu nilikuwa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo Lulu mimi ndo alinivutia, nilikuwa naangalia sana kazi zake, nilikuwa nampenda toka zamani.
Okay.
Yeah.
Na unajiona wapi baada ya miaka 5 as Wema?
Ah, mimi najiona, yani najiona msanii mkubwa sana, tena sio hapa Tanzania, nje kabisa huko. Yaani najiona kabisa mdada fulani hivi smart, mbele naenda kuwa huko.
Mm. Okay. Okay. Sawa, Shillingi imezalisha wasanii wengi sana. Na wametoka, yani tunawaona hivi, tunakuona wewe, tunamwona Batishi yule na wengine mabinti.
Kweli. Kweli.
Kumekuwa kuna kawaida hivi karibuni kwamba wanakuja mabinti kwenye industry wengi tunawaona, baada ya muda fulani hatuwaoni. Yani majina yanabaki yale yale, Uwoya, Wolper, Wema. Miaka nenda miaka rudi. Nyinyi mnakuja mnasikia kwa mwaka mmoja mnapotea.
Yeah.
Nini ambacho kinasababisha hilo?
Ah,
Mimi naomba nimsaidie mdogo wangu Wema.
Mhm. Sawa, msaidie lakini naye pia atajibu kidogo.
Kikubwa nidhamu.
Mm.
Wasanii wa Tanzania wengi hawana nidhamu ya kazi. Sio nidhamu ya kusema shikamoo. Nidhamu ya kazi. Mtu anaambiwa fika saa 2 anakuja saa 7.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo habari mbaya huwa inasambaa kuliko nzuri.
Okay.
Kwa hiyo tunaambizana, yule Gutale yule, yule Gutale anasumbua sana yule.
Mm.
Ukimwambia location ya yule, watu wanakutema, watu wanakuacha. Ndio hicho mimi hata ndio nikwambia, ndio maana nikamchukua udogo.
Okay.
Tunafanya kazi fresh.
Mm.
Yeah. Hicho kikubwa ni nidhamu tu ya kazi ndio kinawaangusha.
Okay. Wema.
Ni kweli anachosema kaka Ziggy hapa, lakini kingine mi nasema ni upendo.
Mm.
Hatupendani wenyewe kwa wenyewe. Unakuta mtu umefanya kazi vizuri, umeonyesha kipaji chako, lakini mtu anakuona kabisa, lakini anasema nikimchukua huyu atafika pale, atanipita, hebu niachane naye.
Mm.
Kwa unakuta hauna support yoyote ya kuhangaika, yani mtu akakusaidia, akakuchukua, akakushika, yani kifupi, yani hatupendani, ndio maana hatuendelei, tunaishia pale pale tulipo.
Mm.
Hicho mimi ndo naona ni kikubwa sana.
Okay, sawa. Huyu anasema kaka Mdemu huyo Wema niliwahi kumuona kwenye movie aliigiza kama mwanafunzi. Ni dogo aliigiza na Chekibudi, nilikubali kuanzia hapo niite Aziz Nyoni. Ni kweli?
Yeah, Denti Mapepe ndio movie yangu ya kwanza, ilikuwa 2000 na hiyo hiyo 10.
Okay, ilikuwa mwaka gani?
Nimeanza tu miezi miezi ya mbele nikapata hiyo kazi nikafanya.
Kwa baada ya hapo ndio zikaanza changamoto.
Ndio changamoto tena ndo zikaanza, ndo zikaanzia hapo hapo kwenye hiyo hiyo Denti Mapepe, nilikuwa mdogo sana.
Yeah. Mm, okay. Sawa, tuje kwa mpiga picha bwana. Mpiga picha, hii ni kazi yako ya ngapi kuifanya?
Yaani kwa kawaida unaweza ukakuta hii ni kazi yangu inaweza kawa ya nne au ya tano hivi. Nimegonga makazi mengi tu kaka.
Okay. Na we ni mtu wa nyanda za juu huko? Mtu wa nani huko kwa Wasukuma huko?
Ndo hata kwanza inawezekana hata Mwanza sipajui. Kwanza sijawahi kufika na hata sipajui Mwanza. Nakwambia tena mama yangu tena. Ya maisha haya.
Yeah. Okay.
Jina langu kamili ulijua mimi ni kabila gani?
Mm.
Naitwa Vincent Mushi.
Moshi.
Alafu nimekulia huko kwa wala mbwa. Wala vifaa vya ulinzi.
Kwa hiyo bwana, ni Mchaga ambaye amekulia Iringa kule 92.5.
Kabisa. Kabisa.
Okay. Na kazi zipi ambazo umeshazifanya mpaka sasa hivi hadi kuja kufikia kwenye hii Plan B?
Nimegonga kazi ya kwanza inaitwa Ndoto, niligongea kule kule kwa Wanyalukolo Nyela Wayandauli.
Mm.
Kule kule nigonga inaitwa Ndoto, nikaja nikagonga moja inaitwa Lea hapa hapa mjini, nimecheza na Ahmed Shifta.
Mm.
Nikaja nikagonga lingine linaitwa Vilaza na Madebe Lidai.
Mm.
Baada ya hapo nikaja ndo nikagonga sasa msumari wa moto Shillingi.
Mm. Okay.
Matatizo.
Hatari sana. Sawa, na hiyo lafudhi umekuwa ukiitumia kote ama ni hapa tu ndio umeamua kuitumia kwenye Plan B?
Huku kulafuzi kwamba mimi unajua kipindi nafanya mazoezi pale LP Media pale, yule mwalimu wangu anaitwa Uchi Kiota au kuna mwingine anaitwa Keito Kai.
Mm.
Wakasema ndugu yangu ukiwa unagonga kaka kalafuzi yako unapita nako aka.
Mm.
Ish! Watu wanakaelewa. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye shirika wakasema tumia kale kalafuzi kakisukuma. Ila malafuzi hapa yamejaa. Yaani hapa ndio nyumbani kwenye malafuzi.
Mm. Okay.
Yani kwenye malafuzi yote dunia hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo ikabidi niongee nigonge lako haka sasa ndo kamepenya ndugu yangu Ziggy ya kimataifa.
Mm.
Akasema wewe Nyanda. So kwa sasa unajua ni mtu wa Shinyanga huyo anapenda masifa, njoo utambulisha kwetu.
Okay, sawa. Unaweza ukapiga pia ukazungumza ama kuuliza swali lolote hapa studio kupitia 0684 31 79 38. Tupigie sasa hivi then uulize swali kwa mtu yoyote yule, aidha awe Ziggy, awe Wema, awe Zuu ama awe ndugu yangu Gutale.
Gutale.
Umeona bwana, jina gumu kweli kweli. Sawa, unaweza ukapiga then tukazungumza pamoja kabisa 0684 31 79 38. Nirudi kwako Zuu. Kwa mara nyingine tena, kufanya hizi kazi kuchekesha Kikorea mpaka sasa hivi imekusogeza wapi tangu umeanza?
Sawa. Kikweli mimi sanaa nimeanza muda pia kama mwenzangu hapa
Mm.
Mwenzangu.
sema, yani mimi siku ya kwanza kabisa wanapewa nafasi, nilipewa nafasi ya ucomedy. Ndio maana mpaka leo comedy siachi.
Okay.
Japokuwa nabadilika.
Mm.
Unaona, naweza nikacheza pia serious. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza nilianzaga inaitwa Mkojo wa Ngedere, kama mshawahi kusikiaga. Ilikuwa ni mambo ya kuchamba chamba, tulianzaga kwa Insta.
Okay.
Yeah, ameisha hiyo.
Mm.
Yeah, nilikuwa mule kwenye michambo. Tulikuwa tunachamba sana wanaume.
Okay.
Baada hapo kuna changamoto kama dadangu hapa ilitokea ikawa ngumu kwangu. Nikahama. Nikasema sasa nasoma.
Mm.
Hii sanaa basi. Kwa baada hapo huyo nilokuwa naye mwenzangu
Tutaendelea hapo, ngoja tumsikilize huyu. Halo?
Hello.
Yes, habari yako?
Nzuri, habari zenu, mambo zenu, hamjambo?
Hatujambo. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Liz kutoka Mbezi Beach.
Riz kutoka Mbezi Beach, karibu.
Asante. Kwanza niwapongeze hawa watu wote
Mm.
Shukrani.
for the best work they are doing.
Thank you.
Yeah. Na kingine kusema ni kwamba nimeona pia wanachokifanya, like kinachohitajika hapo ni ku update themselves, yani wawe more powerful, kwa sababu like wamekuja wamesema kwamba they are unique. Sasa ile unique ijidhihirishe kwa kuzidi kuwa tofauti na wengine, sababu tumeshaona lot of movies, tumeona lot of series ambazo ukiziangalia sawa, unaangalia for fun, lakini sasa hazileti motivations.
Mm.
Sasa kama ni wao wamekuja kwamba like they want to be different, kweli tunataka tuone hiyo different na motivation iwe kubwa na wazidi kuwa much powerful, ili hata ukiwa moderated kimataifa wawe kweli kusema kweli tumebeba watu from Tanzania wako hivi na wanafanya vizuri.
Okay.
Mimi nachoweza kusema kwamba na wish all the best, perform good,
Asante sana Liz. Yeah.
Thank you.
Asante.
na naombea wafike kimataifa, wasiishie tu hapa, niko pamoja
Amen.
Amen.
na wao
I receive.
Shukrani sana Liz kutoka Mbezi huko, na uwe na jioni njema.
na nyinyi pia.
Sawa, unaweza ukapiga pia kwa sekunde kadhaa ama kwa dakika kadhaa zilizosalia 0759 18 88 88. Tumalizie pale walau kwa ufupi, Zuu, uchukua tumalizia kwenye safari yako pale.
Okay. Kwa baada hapo nilipotoka kwenye Mkojo wa Ngedere tulikuwa kama watano hivi. Sema unajua mnaweza mkacheza wengi lakini director mmoja anajua hawa hivi vichwa vyangu vitatu
Cream.
Sawa.
ndio cream zangu. Sasa baada ya director mara kwanza kuzingua, ambaye ndio huyo alikuwa msimamizi wa kila kitu, mimi nikaa nimeachana na sanaa kwa muda mfupi, nikasema ngoja kwanza nisome.
Mm. Yeah.
Akaja rafiki yangu ambaye ndo alikuwa the top, yani ndo main character, mimi supporting character.
Mm.
Kwa kila atakapokuwepo yeye lazima mimi niwepo.
Uwe.
Kwa baada hapo tukaenda kwenye TV fulani ambao tulikuwa tunapeka kazi zetu mara ya kwanza.
Mm.
Yeye kwanza ndo alienda akasema njoo na yule mwenzio. Hapa ndo tunaweza simu tena.
Mm. Okay.
Okay.
Sawa, halo? Yes, habari yako ndugu yangu?
Salama salama, mimi kwa majina naitwa Moyo.
Yes, karibu.
Ili nilikuwa napenda nimuulize huyo Zutek,
Zuchik.
yaani alikuwa muda gani mpaka akakijua hiki kitu?
Asante, kakusikia na kujibu ndugu yangu.
Mapema anakusikiliza.
Aya, sawa.
Sawa, tumalizie pale sekunde kadhaa tu chache, umjibu huyu bwana anataka kujua kwamba ulitumia muda gani kuweza kukimaster kabisa Kikorea na kuanza kukitumia.
Oh, okay, sawa. Kwa baada ya hapo sasa tukaenda kule kutaka sasa kupeleka kazi zetu ambao sisi wawili, maana wale wengine nao wali quit kabisa, waliacha.
Mm.
Tukakaa sasa tukajiorganize kama wenzangu hapa tufanye, unaona kweli tukaanza vizuri, kazi ikaanza kupendwa.
Mm.
Sasa yule naye alikuwa naye rafiki yangu mara kwanza, naye akazinga. Unajua kuna ile tu wasanii sisi tunajisahau kwamba mtu fulani tumetoka hapa, afu ndo tunafika sasa kwenye peak, unamwona yule mtu fulani ana thamani.
Mm.
Hapo ndo sanaa mara nyingi ya industry hapa ya Tanzania inapofeli.
Okay. Kweli ilikuwa hivyo.
Tunashindwa kukithamini kile ambacho kinachokupa wewe nguvu, naweza nikasema.
Okay.
Kwa baada ya hapo sasa mimi nikasema sasa hapa nafanyaje? Unaona, kwa sababu rafiki yangu naye ndo kazi ngombe, ndo tulikuwa tunapeka kazi mara ya kwanza, ndo namjibu sasa huyo ambaye alioniuliza swali.
Mm.
Ikanibidi mimi nikae chini, nikasema mimi naipenda sanaa na iko kwenye damu. Je, najitengenezaje mimi?
Mm.
Maana kule nilikuwa natengenezwa, kuna kujitengeneza wewe sasa.
Yeah. Mm.
Ndio hapo nikasema nitafanya uchekeshaji lakini nitatumia njia ya Kikorea. Kwa hiyo ilinibidi sasa yule rafiki yangu ambaye alikuwa anajua Kikorea mara ya kwanza nilikuwa naelezea, nikae naye chini aanze kunifundisha.
Mm.
Haikuwa rahisi, ni ngumu kwa sababu mpaka leo kuna baadhi ya maneno siyafahamu, hata kuandika yenyewe sijui, lakini naweza tu nikasoma kidogo, sio sana.
Yeah.
Kwa hiyo ilinichukua kama mwaka mmoja na miezi 6.
Sawa, nataka nije hapo hapo kabla sijaachana na wewe. Wamewahi kukutafuta labda kutoka Korea watu huko wanataka kufanya kazi na wewe, kwa sababu wengine wanakuona wewe uko peke yako Tanzania hii unafanya sanaa Kikorea, kwa kuonekana ni rahisi.
Kiukweli, labda niseme tu ukweli, mara nyingi wanaonitafuta ni wabongo ambao wako kule, wanataka kuwa, wanasemaje, brand ambassador, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kule brand ambassador sijui kuna terms zime tofautiana tofautiana.
Mm.
Kuna wengine kwamba wako kwenye films, wengine kwenye product zao kuwatangazia, wengine ni kampuni. Kwa hiyo mara nyingi huwa natafutwa umo. Sema tunashindana tu
Inabidi niwe meneja yako.
Hatari.
kwenye vision.
Okay.
Yaani ndio sasa tutafanya, je, ninajiona baada ya muda fulani?
Mm.
Inabidi ni manage yule.
Limeisha hiyo.
Watakuwa nakuonea.
Sawa. Yes, turudi kwako Ziggy.
Naam.
Last year hapa ulifanya vizuri sana kwenye ile series yako tamthilia ambayo wewe ulikuwa unasema filamu, Madebe anasema series.
Ah, dai bana.
Na tukafanya lile hapa, na nilikuwa tamani baada ya kuzungumza yale na Madebe kureact vile, baada ya pale je, alikutafuta ama mlitafutana mkamaindiana na nini?
Tunarudi huku tena ndugu yangu. Dai bana, mimi unajua hii issue kwanza nilisema sitaki kuizungumzia.
Mm.
Ujue mi bonge moja la star.
Mm.
Sitaki kulizungumzia. Wale waliobahatika kuongelea, I mean kusikiliza last time, majibu ndo hayo.
Mm.
Yaani sitaki hata kumtaja jina, sitaki kumuongelea.
Okay.
Mimi nimeanza kuonekana kabla yake, unajua bro. Sema wewe upepo ulimtembelea tu.
Madebe huyo.
Ha. Mimi nilikuwa Steps bro.
Mm.
Kaulize Steps walishachukua movie yake hata moja. Si ametoa iko wapi sasa? Sitaki kulizungumzia, shapita. Mungu ambariki.
Okay.
Ila upepo wangu upo, tutakutana kwa YouTube.
Okay. Sasa lolote la mwisho labda la kumalizia, kazi mpya imeshatoka hiyo Plan B, na tayari watu wameshaanza kuitazama, imetoka episode 1 sasa hivi.
Yes.
Yes, nini chochote cha kumalizia kwako?
Cha mwisho cha kumalizia kwanza mimi ni waombe support wa Tanzania na wasio wa Tanzania wenzangu waweze kusubscribe account yetu ili tuweze kusogea. Inaitwa Ziggy Wakimataifa YouTube. Tunaweka episode mpya kila wiki Jumatano na Jumamosi.
Mm.
Kingine ni washukuru wasanii wakubwa Tanzania wanaoni support.
Yeah.
Wa kwanza ni Hemedi PhD, Yusufu Mlela na Daudi Michael Duma.
Mm. Yeah.
Hawa ni wasanii wanaojiamini na sanaa zao, ndio maana hawasiti kunisaidia na kunipush.
Mm.
Nawashukuru sana kwa support yao, hata Plan B wamenisupport hata kuposti tu.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Wema, kwa sekunde kadhaa hivi neno lako.
Oh. Mimi napenda kusema kitu kimoja. Mashabiki, watu waliokuwa wanatuangalia, wanatutazama, tunaoishi nao, watupokee. Sisi tuko kwenye kutafuta, na kutafuta ni kugumu.
Mm.
Kama umekosa elimu, basi Mungu akujalia kipaji, mtu unakitumia, basi Watupokee jamani, watusaidie tu wenye kutafuta, tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa jasho letu, hivyo.
Asante. Sawa. Tufunge Zoo Chick, utupe kichekesho kimoja cha mwisho cha kumchamba bwana nani Msukuma pale, afu tufunge. Nadhani story nyingine tutakutana nazo wiki ijayo kwenye location.
Na utajibu.
Na ujibu Kisukuma.
Kwa hiyo tunachambana, au sio?
Aya, twende tufunge.
Tuchambane basi sana.
Hiyo mpage ishi.
Toa sauti.
Sasa nitoe sauti mara ngapi? Mara mbili, toka hapa.
그거 사람 그토고 사람한테
Cheki manywele yake hayo, toka.
아요, 그거 보고 그거 맞아 그거 또고어.
Ndio maana mzuri wewe.
그거 또고 사람한테 가가 사랑해요.
Nakupendaga. Napenda watoto wazuri kama wewe, unakamwanya.
아, 그 사람 들어갔어.
Toka, nilikuwa nakudanganya wewe.
호그 사람한테 사고요.
Nilikuwa nakudanganya tu. Hiyo uliangalia.
가가.
Wewe mapema.
Shukrani sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa na sisi kuanzia saa 8 pale, sasa hivi ni saa 10 kamili.
Meua.
The Scoreboard inafuata. Mimi naitwa Emmanuel Mdemu. Kesho Pillow Talk saa 5 mpaka saa 7 usiku. Uwe na Jumapili njema.